A message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you.
Pendo lako ni la thamani, pendo lako ni la thamani, lanipendeza, lanishangaza, lanipa bubujikoni,
Karibu sana katika mahafali ya chuo cha maji, lakini pia ni CASFETA-TAYOMI. Mgeni rasmi pamoja na mchungaji mlezi wako tayari kuweza kuwasili. Chip, chip. Ongeza volume kidogo. Chip. Makofi yako kidogo. Aha. Chip. Kuna wengine hamna raha. Ehe. Creator of the universe, what can't you do? DJ, utubadilishie kidogo tuwekee wa speed. At least wa kutembea. Ehe. Chop, chop, chop. Mgeni rasmi, naona meza imependeza na utukufu ni kwa Bwana. Tafadhali meza kuu mnaweza mkaketi pamoja na sisi, kwa sababu meza kuu ameshafika, tuketi pia kwa pamoja.
Haleluya, haleluya. Ya, tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna mambo ambayo tumefanya na tulikuwa tujue anafanya kwa namna gani, lakini tunashuhudia tu matokeo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya wahitimu ambao wametuweka hapa, na kipekee kabisa tunawafurahia. Basi nimepewa jukumu moja la kutambulisha wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Hebu CASFETA-TAYOMI, chuo cha maji, ni wasikie wako wapi, wapige kelele haleluya. Bado sijasikia haleluya, haleluya. Bado sijasikia haleluya. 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 Yes. Asante sana. Hiyo ndio familia inayoishi hapa na inampenda Mungu, na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ameachilia roho ya upendo katikati yetu. Haleluya. Nitambue uwepo wa wanakwaya kutoka USSF. Kama wapo basi watupungie mikono. Haleluya. Wow. Lakini pia nitambue uwepo wa kwaya ya Makedonia kutoka Kiromo Bagamoyo. Haleluya. Nitambue uwepo wa makamu wa rais wa chuo cha maji 2020, 2020, 2021, 2022. Pia nitambue uwepo wa katibu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Wapungie mkono baba. Kabla sijawatambulisha watu wetu wazuri wahitimu, naomba nirudishe maiki hii kwa mchungaji mlezi.
Nitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi nimesindikizwa na mtumishi wa Mungu. Yeye kitaaluma ni afisa ugavi ambaye anaheshima sana kwenye fani yake, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, anaitwa Mr. Samuel Mgai. Karibu. Lakini sasa nichukue fursa hii kumtambulisha kwenu mgeni rasmi ambaye tumemwomba na akakubali kwa kweli kuwa nasi, na anaitwa ni Mwalimu Betty Samson. Yeye ni mkurugenzi wa huduma ya uwezo wa mwanamke. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru uliyetukusanya kwa ajili ya tukio hili kubwa sana kwenye maisha Ya watoto wako ambao leo hii wanafanya kuhitimisha au graduation kwa ajili ya dini, kwa ajili ya imani ambao umewapatia wakiwa hapa chuoni, wokovu ambao Bwana umeweka ndani yao. Mungu wetu, tunajua unatimiza maagano. Yesu Kristo, umetimiza uliloahidi kwamba walipo wawili watatu wamekutanika kwa jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Ndivyo Yesu umenena, na asante kwa kuwa uko katikati yetu. Asante Mungu, maana unasikia na kujibu maombi. Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru, amen. Na kichwa cha somo ni kwamba neema ya Mungu ndiyo inafanikisha. Naomba uandike hicho kichwa cha habari. Na Mungu ameleta neno hili makusudi ili kukupa the right expectations, yaani matarajio sahihi yenye neno la Mungu. Amen. Matarajio yasiyotokana na Mungu yana lengo la kukukatisha tamaa. Kuna watu waliacha imani kwa sababu walijenga matarajio ambayo hayakuwa na msingi wa Mungu, alafu yakawa ni sababu ya kuwafanya waache imani, wengine wateteleke. Lakini Mungu kwa kutupenda ameleta neno ili kila mmoja awe na matarajio sahihi ambayo hata ukikaa unamkumbusha Mungu kwamba Mungu, hata ili ulisema na mimi, kwa hiyo unakuwa unatarajia neema. Narudia kichwa cha somo, neema ya Mungu ndio inafanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Anachomaanisha Mungu, usizitegemee nguvu zako, usitegemee elimu ulionayo kwamba ndio umemaliza. Kuna wengine hapa labda hata katika likizo, kuna baadhi ya watu mmewatoa kwenye listi, hata wasiwatembelee mnapokuwa likizo nyumbani. Maana umeona sasa mimi nilimwacha huyu darasa la saba, ana nini cha kuniambia? Sikiliza, ni mtoto wa Mungu ambaye unamhitaji sana kwenye maisha yako kama yeye anavyokuhitaji. Sema amina. Sikiliza, ukitaka kuona aliyetegemea nguvu zake tunaye kwenye Biblia. Alikuwepo Goliath, na upande wa pili alikuwepo Daudi, ambaye Goliath aliona kama anatukanwa. Naletewaje hichi kimtu? Bwana Yesu asifiwe. Naletewaje mtoto mzuri huyu ambaye hata mkononi mwake hata kuvaa tu zile zana za vita za Sauli zilimshinda hata kutembea. Bwana asifiwe. Nani alishinda kwenye ile vita? Kumbe ni nani aletaye ushindi? Ni Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaelewa. Hata ulicho nacho ili kipate nguvu, lazima Mungu wa mbinguni asimame. Kama unaelewa, mpigie Bwana Yesu makofi. Si wenye hekima wapatao chakula. Na hili naomba nikuandae sana, naomba nikuandae. Kuna watu huko wenye ma PhD wamekufa mapema kwa frustration, sababu walijikuta wanatakiwa wakafanyie kazi watu ambao hawajahitimu hata form 4. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Humble yourself. Elewa ni nani anayetajirisha. Kwenye Zaburi 136 imemtaja aletaye chakula. Inasema kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio jirani yako mwambie, si digrii yako itakayokupa chakula, si diploma yako itakayokupa chakula, ila kila chenye mwili Mungu akipa chakula chake. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiona kweli umeenda kazini, umepewa mshahara, umepita supermarket, umenunua mchele, sikiliza, hata hapo sema ni Bwana amenipa mchele kwa ajili ya familia yangu. Kama unaelewa sema amina. Haleluya. Si wenye hekima. Na lengo hapa ni kwamba hekima yako itumie kwa ajili ya kumwinua Mungu. Haleluya. Yaani kuanzia sasa kila utakalopewa ulifanye, lifanye kwa moyo wako wote, kama vile unafanya kwa Bwana. Sifa yenu kila mnakoenda, hata kama umefika mahali kuna ujira mdogo, lakini madamu umekubali kufanya, fanya kana kwamba unalipwa hela nyingi kuliko sehemu yoyote nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Kuwa mwaminifu kwa kile unachokubali kukifanya, si kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya Mungu wa mbinguni, ili waulizane, mbona wengine wote wanagoma? Mbona wengine wako frustrated, hawana morali? Huyu anaanzia hapa asubuhi, huyu hapa anafanya hivi, ni kwa nini? Alafu waambiane ni kwa sababu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu anampenda Mungu. Na kumbe wewe unafanya kwa ajili ya kuliinua jina la Bwana. Na kumbe wewe unafanya kwa sababu unajua hakuna mahali Mungu atakupeleka iwe ni kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wito wangu wa mwisho, wito wangu wa mwisho sio wa mwisho kwa umuhimu, wa mwisho kwa kutaja, ni wa muhimu sana, ungeweza kutangulia mengine yote. Hakikisha utakatifu na uaminifu maisha yako yote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Vijana wangu, ninaomba katika yote mnaoenda kuyafanya, utakatifu. Geukia jirani yako mwambie mtakatifu. Utakatifu. Utakatifu ndicho tulichoitiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Naishia hapo. Ninaomba neema ya Mungu ikawainue kila mahali mnakoenda. Nikiwatazama naona kina Yusufu wa leo, unstoppable. Kila mahali mnaenda kuwa nuru inayong'aa. Lakini sikiliza, mnahitaji neema ya Mungu, na Mungu hakai mahali pachafu. Amen. Inamisha kichwa chako niweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa kuwa Bwana umesema na watoto wako. Mungu, ninaomba basi yale ambayo umesema nayo.
Israeli na aseme sasa, amekuwa mwaminifu, ametutunza. Haleluya. Ninakutukuza kwa maana fadhili zako za milele. Ninakuinua kwa maana fadhili zako za milele.
Kutufikisha siku njema Baba, tunasema asante. Kama si wewe Bwana, tusingefika hapa. Kwa uliotenda Bwana, tunasema asante.
Tulipo hapa sio kwa nguvu zetu, ni neema yako, umetusaidia, umetuvusha, umetutetea Bwana, tunasema
asante.
Umekuwa mwaminifu Bwana, milimani na mabondeni, usiku hata mchana, tunasema
asante.
Si kwa akili zetu, bali kwa wema wako, twainua mikono tukisema
asante.
Wewe umwema Baba, umetutendea mambo makubwa Baba, tunasema
asante.
Baba, Baba yetu Yesu twakutukuza. Baba, wewe ni mwema, tunasema
asante.
Mungu wetu Baba, umetuwezesha, umeponya magonjwa, tunasema
asante. Changamoto, vikwazo tulivishinda vyote, twakuinulia sifa tukisema asante.
Baba, Baba yetu, Mungu upendo wetu, tunashukuru Baba tukisema
asante.
Haikuwa rahisi leo sisi kufika hapa, ni mkono wako, ni neema yako, tunakutukuza, tunakushukuru Baba, tunasema
asante.
Twalifurahia pendo lako Bwana Yesu we, tangu mwanzo uko nasi wala hujatuacha, umetulinda, umetutunza, unatupenda Baba, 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 tunasema
asante. Na leo twasimulia matendo yako Mungu, umebadili hatima maishani mwetu, Mungu wetu. Na leo twasimulia matendo yako Mungu mwaminifu, mwenye nguvu, Ebeneza Adonai.
Makofi mengi kama una wivu nao. Wameimba vizuri jamani, na licha ya kuimba vizuri wamependeza sana. Sasa wahitimu, tafadhali naomba niwakaribishe kwa ajili ya risala, kwa wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya risala. Tafadhali ukumbi ni wa kwenu sasa hivi kueleza kwa Mgeni rasmi, nini hasa kama wahitimu mnahitaji kutoka kwake? Na yuko tayari na mgeni rasmi jamani, yuko tayari kuweza kuwasikiliza. Wahitimu tafadhali tuchangamke chap chap kwa wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya risala. Yes. Makofi kwao. Aha. What? Tafadhali CASFETA mwapigie wenzenu makofi. Aha. Aha. We. We. Chi, chi, chi. Aha. Aha. We. Aha. We. Chi. Sasa mnaweza mkasoma risala yenu kwa mgeni rasmi.
Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu aliye hai. Ifuatayo ni risala fupi ya wahitimu CASFETA TAYOMI mwaka wa masomo 2020 2021. Utangulizi. Tunamshukuru Mungu muweza wa yote kwa wingi wa rehema na fadhili zake kwetu kwa kututunza kipindi chote cha masomo yetu hadi kufikia hata hivi leo kuwa na furaha isiyoelezeka. Tumemuona Mungu akiwa msaada mkubwa wa karibu wakati wote tulipokuwa na uhitaji wa kiroho na kimwili. Sifa, heshima na utukufu tunamrudishia yeye astahilie haya yote. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wanaomaliza leo wakiwa ndani ya CASFETA TAYOMI wenye furaha kwa ushindi mkuu. Ndugu mgeni rasmi, pia tumefanikiwa kufanya marekebisho ya vyombo vya mziki kama kununua drums, vifaa vyake, yani ngozi ya snare juu na chini, tweeter ya speaker ndogo Fidek, nyuzi za gitaa la bass. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio kuna changamoto ambazo tumekutana nazo ikiwemo upungufu wa vifaa vya mziki kama booster na gitaa solo ambalo ni msaada mkubwa katika kutangaza Injili sehemu mbalimbali na kuweza kuepuka gharama za mara kwa mara na pia kusaidia katika uendeshaji wa shughuli za ibada zetu za kila siku tunapokuwapo chuoni kwa kumsifu Mungu wetu wa mbinguni kwa uzuri na ustadi. Maombi na mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, CASFETA TAYOMI tumeandaa mkutano mkubwa sana wa Injili utakaofanyika kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8 2021 huko Kange Oysterbay mkoani Tanga, wenye bajeti ya shilingi milioni 4,700,000. Hitimisho. Tunamshukuru sana mchungaji wetu mlezi Askofu Dr. Deogratias Mbona pamoja na familia yake kukubali kwa moyo wake wote kutulea wana CASFETA kama watoto wake. Tumeuona upendo wake kwetu wa waziwazi, nasi tunampenda sana. Mchungaji amekuwa zaidi ya mchungaji kwetu. Ameweza kutusaidia mengi, ikiwa ni pamoja na mambo ya kiroho na ya kimwili, kwani amekubali kuutoa muda wake kila siku Alhamisi na kila tunapomhitaji kuja kutulisha neno la Mungu. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Pia tunawashukuru wakuu wa idara zote hapa chuoni, serikali ya wanafunzi WISO, walimu wetu wapendwa, vikundi mbalimbali vya dini pamoja na wanachuo wenzetu katika kozi mbalimbali kwa ushirikiano wenu kipindi chote cha masomo. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mahafali hii ya kipekee, lakini pia kutoa muda wako wote kuwa nasi siku ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
Mimi huwa nasema tunaposoma tunatoa ujinga katika akili yetu, lakini kusoma sio sababu ya wewe kuweza kusema labda umewini maisha. Watu wote wanaoshinda kwenye maisha Ni wale watu ambao wamekubali kwanza kumpa Mungu nafasi ya kwanza au kumpa Yesu nafasi ya kwanza kwenye maisha yao. Neno moja ninalotamani kuwaambia watu mnaoondoka mahali hapa, huko mnapokwenda mnaenda kukutana na mambo ya kila namna ambayo yamebeba upinzani mkubwa sana kwa mtu yule ambaye anamjua Mungu. Kwa hiyo issue sio kwamba umesoma tu, lakini unachotakiwa sana ni kumshika huyo Mungu wako ambaye yeye ndiye chanzo cha mafanikio yote yaliyoko chini ya uso wa dunia. Mungu atakapokuwa namba moja, ataenda kukustawisha kwenye kila hatua unayoiendea kwenye maisha yako. Dunia hii tunayoishi pasipo kumtegemea Mungu, hakuna jambo lolote tunaloweza kufanikiwa.
Kwa hiyo kama umeanza vizuri, inavutia sana. Inawezekana una kipawa cha kuimba, inawezekana una kipawa cha kiuchumi. Hebu tembea na kile, tafuta kile ambacho kiko ndani. Usikimbilie sana kutafuta a certain prosperity ambayo labda Mungu hajaiandaa kwa ajili yako. Mungu amekuandalia kitu, alafu hicho kitu alichokiandaa hukitaki. Sio ukitaki au pengine hujui kabisa. Sasa ukiendelea katika mtembeo wa kimungu na kimaombi several times, several times, several times, several times, utaanza kufunuliwa kuona. Utaanza kufunuliwa, utaona, na utafute kufunuliwa. Kuna watu wengi wanafikiri ni mpaka usubiri kama yale maandiko yanavyosema, Bwana akanitokea, Bwana akanijia. Nyakati za leo tunatafuta. Unaweza ukasema nimeokoka, lakini ukifika kule shetani hajui kwamba umeokoka au hujaokoka. Kama hujasimama, yeye anakushusha chini. Bwana awabariki.
Tuongeze makofi mengi kwa Mr. Mgaya. Wakati huu ni wakati mzuri kabisa wa kwenda kuwapokea wale watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya keki. Tafadhali DJ wape mziki wanapokuja. Cheza. Tuongeze spidi.
Okay, we're gonna start with doctor. Come on.
Jamani, tunaweza tukawasindikiza. What?
We're gonna go to Eve. Are you ready? Come on.
What? Wahitimu tuje hapa. Wakiwa wanaitoa kwenye box. Taratibu. Wow. Ndio iliyokuwemo kwenye boksi ni keki, na ni keki nzuri sana sana sana, imeandikwa maneno mazuri mno. Sasa nisiongee mengi, keki imeletwa hapa, tuko tayari. Naomba nimnyanyue mgeni rasmi. Mwalimu, karibu sana hapo, lakini pia wahitimu wawili, mdada na mkaka. Chap chap, tuchangamkie fursa. Wahitimu, changamkia fursa, mdada na mkaka, tuje hapo pamoja. Yes, it's my day, it's our day. Yes, wahitimu tutasogea pale pamoja na mgeni rasmi. Tutakamata kisu kwa pamoja wote. Mgeni rasmi angekaa kati, alafu wahitimu kaka wangesogea kule. Yes. Pamoja wote tukamate kisu na hivyo hivyo. Alafu tutapandisha juu kwa ishara ya kumshukuru Mungu ametufikisha siku ya leo, lakini pia kuweza kufika Vile ambavyo tulitarajia kuweza kufika. Sasa tunakishusha taratibu. DJ nao uko unashusha mambo yako taratibu. Taratibu tunashusha, tunashusha. 1, 2, kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Tuote tukate. Tuone makofi mengi kwa ajili yao wanapokata hiyo keki. Watakata tena taratibu, picha itoke vizuri. Wanakata tena. Yes, ni nzuri mno. Sawa, shukrani sana. Pastor alikuwa hapa ananiambia kuna vitu fulani vya muhimu sana niweze kuzingatia. Kwa hiyo mgeni rasmi amekata keki vizuri sana pamoja na wahitimu wetu. Tafadhali mtusaidie mabinti kukata hiyo keki. Vipande vidogo vidogo. Chap chap. Kwa sababu ninyi ni vijana. Ikiwa inakatwa, naona kuna watu kabisa wanaanza kumeza mate kabla keki hawajaila. Na wajua. Lakini pia mimi mwenyewe nikiwemo. Na naiangalia hapo inapokatwa. Ndio. God is good. Congratulations. DJ unajitahidi. Mgeni rasmi karibu sana. Anachukua kipande kimoja na kumlisha ndugu muhitimu. Ndugu muhitimu unalishwa sasa hivi na mgeni rasmi, natumai kwamba maisha yako yatakuwa na baraka tele. Tamani tumpigie makofi mengi. Oh yes, nimekuwa ni nzuri sana. Lakini pia mgeni rasmi vile vile atachukua tena kipande kingine, atamlisha na binti yake hapo, kumjazia upako wa kufanya kazi, wa kutokuuliza tuma na ya kutolea, vitu kama hivyo. Yes. Natumai huyo atakuwa ni binti wa tofauti kabisa, atakuwa ni mchapakazi kwa sababu mgeni rasmi naye ni mchapakazi. Mgeni rasmi, mimi nisikuchoshe. Tafadhali unaweza ukarejea.
We don't call it the ultimate praise for nothing.
Wahitimu na sisi turejee.
Hallelujah.
Mziki DJ kidogo.
I said we don't call it the ultimate praise for nothing. Hallelujah. Somebody give the Lord a shout. 1, 2, 3, 7, 7, 7, 7, 7. Hallelujah. Hallelujah. Ichokwadi. Ichokwadi. Oh, ichokwadi. Oh, ichokwadi. Oh, ichokwadi. Oh, ichokwadi. Oh, ichokwadi.
Wahitimu wote msimame, muwe karibu kabisa hapa. Najua mmechoka, lakini niombe mkaribie kwa sababu tunahitaji kwenda haraka sana. Yusufu Sanga, naomba makofi basi kwa wingi. Haleluya. Lydia Maniki, ukipita wapatie mkono watumishi wa Bwana, hongera sana. Elia Makishe, haraka haraka. Kaka Doto Damas, Scholastica Bungwa, Averida Yusufu,
Congratulations, you're in the glory of God.
Kaka Zakayo Kashinge,
He has done it and you will come back with a new song.
Naomba basi makofi yaongezeke tena na shangwe na vigelegele. Haleluya. Yes. Dada Rosemary Manyoli, Kaka Fanuel Ezekieli. Najua ilikuwa ni ngumu, lakini Bwana ni mwaminifu sana. Kaka Landline Randley, Chiwa Chichi, Dada Harriet Mwilo, Dada Nancy Marisa. Haleluya. Nisikie vigelegele na shangwe. Wow. Kaka Frank Ngowi, kila mmoja tuna appreciate kazi aliyoitenda CASFETA-TAYOMI chuo cha maji, tunatambua.
Komboa na zile laana. Mbali sana, mbali sana, mbali sana. Nashukuru Bwana, uliona haiko shwari mimi kupotea njia, sijui namna gani uliweza
Basi hivi vya kwanza vilikuwa ni vya vyeti vya diploma. Vifuatavyo ni vyeti kwa ajili ya watu ambao wamemaliza degree mwaka wa 4 wanaochukua rasilimali maji na umwagiliaji. Kaka Frank Mienjwa, Mungu akubariki sana baba. Kaka Sande Adili, najua sasa Tanzania itakufahamu kwamba tayari umeshakuwa engineer. Hongera sana.
Si kwa wakati wa furaha,
Dada Tumaini Stefano, hongera sana engineer, hakika unastahili.
pia wakati hata wa machozi.
Kaka Amani Joseph.
Wema wako haupimiki kwa majira fulani tu. Wema
Vifuatavyo basi ni vyeti vya uongozi kwa watu ambao walikuwa ni viongozi na tunatambua huduma zao na upendo wao kwetu. Bwana asifiwe.
hata sasa
Kaka Sunday Adili kama mwenyekiti wa wakaka, hongera sana na Mungu akubariki.
tunapolia ni
Dada Rosemary Manyoli, mwenyekiti wa wadada 2019-2020, hongera sana. Kazi yako ni njema, Mungu akubariki.
tunapopanda ni
Kaka Frank Ngowi akiwa katibu wa kwaya, hongera sana.
tunapofuna, si wewe ni mwema, umwema wewe,
Kaka Doto Damasi, katibu wa sifa ya kuabudu na kusifu, haleluya, hongera sana. Kaka Elia Makishe, katibu wa sifa na kuabudu.
mavumbi umenifuta yote,
Franki Mienjwa, makamu mwenyekiti wa kwaya.
habari
Baba, tunakumbuka kabisa tulihudhuria kwa mapema sana kwenye kwaya. Haleluya.
aibu umeondoa yote,
Kaka Malwa, karibu sana, tunatambua mchango wako kwetu, tunakupenda sana.
umenisimamisha katika wingi wa neema na umeniketisha mahali pa juu sana.
Haleluya.
Ninaucheka wakati uliopita,
Basi tumalizie na vyeti vya EMC, Ethics and Education Motivation Club, na viomba karibu.
ninaucheka.
Basi pamoja na kwamba alikuwa ni memba wa CASFETA-TAYOMI, pia ni memba wa EMC. Hii ni idara ndani ya CASFETA, ni klabu ambayo inahusika na maadili na elimu pia. Basi nipende taanza na memba wa diploma Frank Ngoe. Basi tushangilie wakati wanafika.
Wakati huo Nancy Malisa akijiandaa. Nancy Malisa, Eliet Mwilo,
Madaktari walisema sitapona tena, walimu nitafeli, ndugu na jamaa
Landline Line, huyu ni kutoka China.
nimeshirikana, na kumbe wewe
Okay, tukifuatiwa na Fanuel Ezekiel, makofi kwake.
walisogea, walisema ndoa si fungu langu. Nilipofiwa na mpendwa yule, walisema sitaweza tena, baada ya kufilisika, sikumwona wa kuniombea, na kumbe
Okay, Rosemary Manyoli akifuatiwa na Zakayo Kashinje,
wakati uliopita
Abelita Yusufu
ule ujao ninaucheka, wakati uliopita nikiufurahia
akifuatia na Scholastica Vungwa.
nanipenda tena bila
Anayefuata ni Doto Damas.
neema yako imeniinua tena, umeniinua tena bila kuchoka.
Baada ya Doto Damas anafuata Elia Makishi. Lydia Maningi anafuata akijiandaa Yusufu Sanga. Wa mwisho Rosiana Mzava. Basi wa bachelor degree taanza na Frank Mienjwa, Sunday Adili.
Hebu nyosha mkono huko uliko, alafu tamka. Mgeni wetu rasmi anaitwa Betty Zale. Tamka kwa ajili ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Lakini hebu tushukuru kwa ajili ya sadaka hii kubwa sana ambayo imetolewa kwa ajili ya mahafali haya. Tazama Mungu, tangu yalipoanza maandalizi ya mahafali haya, ulimjua mgeni rasmi atakuwa ni Betty. Tazama Bwana, ulimwandaa kwa ajili ya wakati huu, ukaitunza afya yake, ukamfanya awepo Dar es Salaam. Mungu wa mbinguni alipopokea wito akajua umetoka kwako, tunamkabidhi mikononi mwako. Tunakushukuru kwa uaminifu wake. Shetani hana nafasi, hana mamlaka, hana uwezo wa kumgusa mtumishi wako, maana tunamuinua kwako. Tunavunja roho za kisasi, hazina mamlaka kwenye maisha yake. Baba, tunambariki, nabariki huduma anayoisimamia, nabariki viongozi anaofanya nao kazi, kamati ambayo Bwana anatumika nao. Inua watu kutoka pande zote za dunia, wa kiume na wa kike, watakaotambua huduma hii imetoka kwako, ambao Bwana watapanda sadaka zao kwa ajili ya kuifanikisha sadaka hii ambayo Bwana imetolewa mahali hapa, ikazae matunda. E Mungu oteshaye mbegu, mbegu hii isiharibike, maana Bwana tumeikabidhi kwako. Bwana umlinde yeye, linda nyumba yake, bariki kizazi, uzao wake, hata kizazi cha tatu na cha nne, maana wanakupenda. Sante Mungu, maana wewe ni mwaminifu, unasikia na kujibu maombi. Usifiwe milele. Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru. Amen. Amen.
Wahitimu nisikilize sana. DJ warudishe wahitimu.
I have a message. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose in 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or lesser than, you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. Congratulations. Oh, congratulations. See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? Oh, no, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it for
Your grace, oh. This your love, oh, this your goodness. Your finished work on Calvary. How you love me so. If you do nothing else for me, you have done enough. Oh. If you do nothing else for me, you have done enough. Oh, Omemma, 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 Omemma. You have done enough.